Wakati tunabadilisha Kenya, lazima tuanze na kubadilisha Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vile vile watu wa 56, mimi nataka niwaambie hivi. Mimi kama rais wa Kenya nimesema Mungu hakufanya makosa akatuweka sisi sote katika taifa la Kenya. Mungu anajua ni kwa sababu gani jamii zote ziko Kenya hii, wananchi wa kutoka dini zote wako Kenya hii. Na mimi kama kiongozi wa taifa nimesema nitawaunganisha Wakenya wote bila ya kujali kabila yao, bila ya kujali dini yao, mahali wametoka, kwa sababu Kenya ni moja na Mungu ametupangia sisi wote tuwe katika Kenya hii. Watu wa 56 na Kawangware, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Basi mimi niko hapo, na ndio mnaona hata nimezungumza na Raila Amolo Odinga, tumekubaliana tuunganishe Kenya. Kenya itembee pamoja, Kenya itembee pamoja, na tushughulikie mambo ambayo yatabadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya. Kuna wengine wananiuliza maswali ati kwa sababu gani nimeongea na huyu ama yule ama mwingine. Mimi nataka niwaambie, nitaongea na kiongozi yeyote ambaye wako na uzalendo, ambaye wako tayari tuungane, sio kwa ubinafsi, sio kwa kugawana vyeo, sio kwa mambo ya uchaguzi, kuungana ili tupeleke taifa letu la Kenya mbele, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa, tuzalishe ajira ya kutosha, vijana wapate kazi, na tuzalishe uchumi, tuondoe umaskini. Mimi nitatumana waziri ambaye anahusika na mambo ya vitambulisho, na washirikiane na mjumbe wenu, hata kama tutaweka Huduma Center hapa karibu. Na ile maswali mingi watu wanaulizwa, nimesema kitambulisho ni haki ya kila Mkenya, na hakuna Mkenya atabaguliwa kwa mambo ya kupatiwa kitambulisho. Sijui kama tunaelewana bwana. Si kila mtu apatiwe kitambulisho? Na ndio nimesema ile ubaguzi ya zamani tuondoe. Kila Mkenya apatiwe kitambulisho. Si ndio? Mpatiwe free. Haya, wacha nitapanga hapo ya free.